Wamejitokeza katika chuo cha kiufundi cha Kisiwa kwa ajili ya kusajiliwa katika mpango wa serikali wa ajira za ughaibuni, huku wengi wao wakiwa na matumaini kufaulu kupata nafasi hizo. Na kama anavyotaarifu mwanahabari wetu Sostin Wanji, wananchi wamehakikishiwa usalama wao kutokana na hofu kuwa wengi wa Wakenya wamekuwa wakipoteza maisha yao wakiwa nje ya nchi.
Mamia ya vijana walifurika katika chuo cha kiufundi cha Kisiwa kwenye eneo bunge la Kabuchai kujaribu bahati ya kuwahi ajira za ughaibuni. Vijana waliofika katika zoezi hilo wameishukuru serikali kwa fursa hiyo itakayowatoa katika lindi la umaskini, wakisema kuwa licha ya kuwa na ujuzi wamekumbana na ukosefu wa ajira.
Ningependa kuambia vijana, kazi iko kwa vijana, tujitume, tuachane na pombe na ku give up in life. Tusitumiwe kama na wanasiasa kwa njia isiyofaa.
Ni mambo mzuri ambayo tuliona hata rais wetu akiahidi ya kwamba atatafutia sisi vijana kazi katika nchi za nje, na tumeona inafanyika. Lakini langu ni ombi kwa serikali ya kwamba wakifanya waangalie kwa all disciplines, courses zote watu wenye tumefanya, kwa sababu I was shocked me kufika, tumeona sana sana wale watu walifanya kazi ambazo za ujenzi, building and construction.
Na tunajua ya kwamba kupitia kwa hili shirika watu wengi tunaenda kupata kazi na pia tutajivunia.
Baadhi ya wazazi wameshabikia hatua hiyo wakisema kuwa wengi wa vijana wamekuwa wakiangamia kwenye mihadarati na hata vifo vya ajali za pikipiki.
Tukiishi hivi hii maisha tutasaidia vijana wetu sana, sasa wenye wako kwa bodaboda. Tunaona watoto wetu wa bodaboda wanakufa tu, hata hatujui wanakufa namna gani. Sasa wakikuja mahali kama hapa vile tuliitwa, tunaona wanaenda ni nchi ya ng'ambo na tunaweza pata usaidizi zaidi.
Mwalimu mkuu wa chuo cha kiufundi cha Kisiwa Emmanuel Wamalwa ametoa wito kwa vijana ambao hawana ajira kutafuta ajira katika nchi za kigeni ili kuboresha maisha yao, akidokeza kuwa kuna fursa nyingi za ajira katika mataifa ya kigeni, akisema kuwa ni fursa mwafaka ya kukabiliana na zimwi la umaskini hapa nchini.
Kama electrical, plumbing ziko online, lakini wengine kama masons, steel fixers, hao wanafanyishwa interviews physical. So wako na interviewers hapa kwa hapa na wanapewa kazi ya mkono wakafanya hapa kwa hapa, na nashukuru ya kwamba wengi wao wanaleta habari kwamba wanafanya vizuri, wengine ndio wanasema kuna changamoto.
Tafuteni passports haraka iwezekanavyo so that you can be able to enjoy yourself.
Huku serikali ikiendeleza juhudi za kuweza kupeana vijana ajira nchini katika mataifa mbalimbali, usalama umeweza kupewa kipaumbele.
Na wengine wao wamekutana na shida huko, hivyo kwamba usalama wao haukuwa umehakikishwa. Lakini hii program imeingiliwa na serikali na wote ambao wanapelekwa huko wako na arrangement kati ya embassies zetu na usalama wao umehakikishiwa. Kwa hivyo watu wasio na wasiwasi ya kwamba wanaenda kupata shida. Wale wanapata shida ni wale wanaenda kwa njia za mkato.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.
Washikadau.